Kutumiwa na shetani huleta majuto yasiyo na matengenezo wala uponyaji wa kiroho. Yuda pamoja na kabajeti alikopewa, badala ya kwenda shopping, sijui ile kamba alinunulia ako kamzigo wala sielewi. Unajua bajeti za shetani hazina usalama. Alikaweka benki akataka baadaye kuwarudishia, lakini ikashindikana. Unajua kukubali kutumiwa na shetani waga kuna raha tu wakati wa ahadi na wakati unaenda kutimiza kile ambacho shetani amekutuma, lakini utakapomaliza kazi ndipo unagundua ya kwamba mtu mmoja alikuwa anasema, unajua kuna watu wengine ni kama akili waga zinahama, zinaenda miguuni, anafanya mambo yake, baadaye ndo zinarudi kichwani. Unajua shetani kama wakati mwingine anaweza akatuondoa ufahamu wetu, anaweza akaondoa busara yetu, anaweza kuondoa akili zetu. Tunaona Yuda amemaliza sasa, amemsaliti Yesu, ameshakufa, amefanikisha tukio, lakini matokeo yake tunaona majuto. Kwa tunachokiona, utumishi wowote wa kumtumikia shetani hauna amani, hauna faraja, hauna matumaini, wala matengenezo hayatokei. Na waita mchana wa leo, tunapotafakari kwenda kwenye Pasaka hii, kumtumikia shetani hakuna faida, kuyafanya mapenzi ya mwovu hakuna faida, bali kuyafanya mapenzi ya Mungu huko kuna faida.